Tuungane hapa na mchambuzi wa masuala ya siasa Dkt. Faraja. Unaona mnyukano unavyoendelea ndani ya chama hiki, pengine tathmini yako mpaka sasa hivi fupi ni ipi?
Naam. Nikiangalia huu mnyukano kwangu mimi naona una afya kwa chama kwa sababu mwaka 2015 wengi wanadhani kwamba CHADEMA ilianza kupoteza mvuto kwa wananchi miaka hivi karibuni. Kilipoteza mvuto kwa wananchi mwaka 2015 waliporudia matapishi yao, labda nitumie lugha ngumu kidogo, kwa sababu walimshambulia sana huko nyuma na ulikuwa mtaji wao mkubwa wa kisiasa kuwashambulia mafisadi, na miongoni mwa mafisadi waliowashambulia alikuwa ni Lowassa, lakini mwaka 2015 walimkaribisha. Pale ndipo chama kilimeguka na makundi yale yaliyotokana na kumeguka na kutokana na ule uamuzi hayakuwahi kutibiwa, ila nguvu za kuzima ndo zilikuwa kubwa. Sasa kumeendelea kuwa na fukuto ndani ya chama mpaka sasa baada ya mwaka ule. Kwa hiyo nadhani sasa hivi ni kipindi muhimu kwao cha kujitibu. Yawezekana wamechagua muda mbaya kidogo kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, lakini kwa kiasi fulani inawezekana ni wakati sahihi kwa sababu wanahitaji kujipanga sasa na kuweza kuchambua mchele ni upi na pumba ni zipi, ili waweze kuingia kwenye uchaguzi wakiwa tayari kwanza wamejisahisha makosa yao waliyoyafanya na kuweza kuwa na mikakati mingine mipya kama chama cha upinzani ambacho kinaweza kaleta mawazo mbadala kwa wananchi wakati wa uchaguzi.
Haya yanayoendelea ndo kusema ndo kujitibu kwenyewe, kwa sababu mnyukano umekuwa mkubwa, lakini tunaoshuhudia pia hata moja kati wanaogombea nafasi ya wenyekiti Odero naye amezungumza kwamba haya yanayoendelea kuzungumza si mazuri kwa chama.
Ya, ni sio mazuri, na ningekuwa mimi kama natoa nafasi ya kuamua ningeweza kusema kwamba ili chama kiwe salama zaidi, hao wanaonyukana tuwaweke pembeni, tuchague mtu mwingine ambaye hana upande akiongoze chama. Ingeweza kuwa ni njia bora zaidi ya kukitibu chama. Lakini sasa kwa mazingira yaliyopo, unaweza ukasema huu mnyukano unaweza usiwe na tija kwa chama, lakini kwa kiasi fulani umelazimika kutokea kwa sababu ni fukuto ambalo limekuwepo kwa muda mrefu zaidi.